Niffer ni moja kati ya wafanyabiashara wazuri sana hapa nchini Tanzania na ametajwa, amepata tuzo pia kama mfanyabiashara mdogo ambaye ana mafanikio makubwa. Na dini ya Niffer, tunafahamu kwamba Niffer alikuwa Mkristo and then akabadili dini na kuwa Muislamu. Hii ni kwa mujibu wake mwenyewe. Sasa kwa sababu ameshakuja katika spotlight na anaonekana ni famous sasa hivi, basi haina budi tuzungumze juu ya Niffer, si ndio eh? Sasa kutokana na mkanganyiko ambao upo juu ya dini ya Niffer, watu wamekuwa wakitoa comment ambazo zinavuruga, yani hazieleweki kwa sababu hawamuelewi ambaye wanamzungumzia. Niffer ni Muislamu, lakini tumemuona akienda kanisani, na hapa ndipo penye utata na watu wanatamani kujua kwamba imekuwaje, mbona tena Niffer Muislamu? Hanifa anaitwa nani? Jennifer, lakini ameikatisha jina limekuwa Niffer na Niffer limekaa Kiislamu kabisa eh? Sasa kwa sababu gani anakwenda kanisani? Of course alianza kwa kuposti mahubiri ya Pastor Tony Kapola, which is good kwa sababu Pastor Tony sio tu mchungaji, lakini pia ni therapist, lakini pia ni mwalimu, ni psychologist. Ukimsikiliza unaweza ukapona matatizo yako ambayo yanakusumbua kwenye kichwa. Lakini sasa tukaona Niffer ameenda mbali zaidi na kuhudhuria kanisani, na watu wamemuuliza katika clip ya video ambayo aliposti katika Instagram yake akiwa kanisani kwa Tony Kapola, kwa Pastor Tony Kapola, sorry, lazima tumpe cheo chake bwana. Kijana anafanya kazi nzuri sana, wito ameitika. So Niffer aliweza kujibu baadhi ya comments kwamba ni nini kinamfanya yeye aweze kwenda kanisani ili hali yeye ni pure Islamic lady. Nini kinachompeleka huku kanisani? Hapa ni kanisani kwa Tony Kapola. I mean, hapa ilikuwa ni uwanjani, walikuwa wanamkesha. Kwa hiyo watu wote walikuwa wanakaribishwa kwenda kuabudu, kumsifu Mungu, kulitukuza jina la Yesu. Sasa kitu ambacho kimekuja kuleta mkanganyiko hapa ni kwamba pale linatukuzwa jina la Yesu and wewe ni Muislamu, alafu uko pale unatukuza jina la Yesu, like how? How is it possible? Mimi nikasema hebu ngoja kwanza nipitie comments mbili tatu ili tuweze kuona na maoni pia ya watu wengine wanasema nini juu ya Muislamu kuweza kuhudhuria ibada za kanisani. Inawezekana ikawa ni kawaida kwa sababu siku hizi imekuwa ni fasheni, watu wanaenda sana kanisani, hasa ya makanisa ya upako. Watu wengi sana wamekuwa wakienda na ni Waislamu na Wakristo pia wamekuwa wakipenda makanisa ya upako. Kuna huyu yeye anasema kwamba Waislamu mnajifanya mnajua kuhukumu, hebu mwacheni binti jamani. Da, huyu yeye amemtetea kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuna huyu anasema hivi, huyu dada ni Muislamu au mimi ndio simuelewi? Kuna watu waka reply wengi sana, na comments za Niffer jamani zimeshafukiwa. Hii post iko na wiki moja tayari Instagram, so comments nyingi sana siwezi kuziona, lakini watu wame reply katika comment ya huyu mwanadada ambaye yeye aliuliza na akasema kwamba hivi huyu dada ni Muislamu au Mkristo? Mimi simuelewi. Kuna mtu akasema kwamba kutoelewa ndio vizuri, haikusaidii kitu. Lakini akaendelea kuinsist kwamba nieleweshe basi sasa, wewe muelewa. Akajibiwa achana nayo my dear, itakusumbua. Lakini mimi pia binafsi sioni sababu ya kufuatilia maisha ya mtu wakati ya kwako mwenyewe hujamaliza kuyafuatilia. Mwingine akasema Mungu ni mmoja dia, kikubwa imani yako, no church or Islamic saved you, bali Mungu peke yake. Mwingine anasema endelea kutokumuelewa, akieleweka na Mungu inatosha. Na huyu hapa akasema hana dini, kipindi yupo na Alikiba alikuwa anautangaza Uislamu kinoma noma, sasa yuko kwa Pasta kacharuka. Lakini jamani, Mungu anipatie moyo huu nisije tokea hata siku moja nikawa kinyonga kwenye dini. Lakini mwingine akasema wallahi anachezea dini huyu na madhara yake hayajui. Cha kushangaza mama yake tulimuona na mashungi na yeye akajidai ameolewa Kiislamu, lakini tatizo hajitambui. Na kama una kumbukumbu nzuri, nadhani utakuwa unakumbuka harusi ya Niffer ilifanyika Dubai na ilifungwa Kiislamu, yaani ndoa ilifungwa Kiislamu, udi ukachomwa pale, lakini pia mume wake ni Muislamu. Hatujui hiyo ndoa iliishia wapi. So mwenyewe waga anazungumza na kusema kwamba yeye hajawahi kuolewa, ile ilikuwa sijui ni vitu gani gani huko. Unajua tena ndoa ikishaparanganyika mtu hataki hata kumsikia ex wake. Lakini huyu hapa anasema kwamba Waislamu tupunguze gubu, kwani huyo Niffer akienda kanisani Uislamu unaathirika na nini? Yeye ni nani na alikuwa na faida gani kwenye Uislamu? Alikuwa mwanazuoni ama ni nani? Mbona hana athari yoyote hata ukiamua kuwa dini gani? Si ni maamuzi yake jamani. Sisi kama Waislamu tumepungukiwa nini kwamba hii page yake ilikuwa madrasa, kusema kwamba alikuwa anatupatia dawa? Hana madhara bwana, hebu mwacheni maneno mengi, tuonekane kama tuna shida na watu wawe Waislamu katika Uislamu. Huko bana tumeshasema kwamba hakuna kulazimishana kwenye dini. Jambo la msingi ni kuwa Uislamu hauna dini mseto, kwa hiyo kachagua upande, havunji sheria za nchi, muacheni, angalieni biashara zake, mengine sio shida zetu. Huyo ni mmoja kati ya Waislamu ambaye naye pia ameamua kutoa comment yake, kwa sababu naona comment nyingi ni za Wakristo, wakati Niffer ni Muislamu, so Waislamu nao wanajaribu comment nyingi ni za Waislamu zikizungumza negative, lakini huyu ni Muislamu ambaye yeye ameamua kuwa positive na kujaribu kuwaelewesha Waislamu wengine kwamba kubadili dini kwa Niffer hakuathiri chochote kile katika dini ya Uislamu, na waache kuwa hivyo, yani kuwa na kiherehere mpaka waonekane kwamba wao ndio wanahitaji watu sana. Bwana, kwa hiyo ametoa maoni yake vizuri kabisa pale na kuambia watu wachane kabisa na dini ya Pastor Tony. Siku moja nilikuwa pale kwa Pastor Tony na nikasikia Pastor Tony akizungumza juu ya Niffer, akasema kwamba siku moja alikuwa amekaa and then akapokea simu kutoka kwa mtoto wake, of course ni Niffer, na akasema kwamba bwana daddy, umenisaidia sana na Mungu anaendelea kunitendea, lakini sasa watu wanajiuliza sana kwamba mimi ni Muislamu ama ni Mkristo. Na Pastor Tony akamwambia acha waendelee kujiuliza, potelea pwete. Watu wasipokuelewa ndio vizuri hiyo. Kwa binafsi mimi nimpe pongezi Niffer kwa sababu mimi mwenyewe ni Mkristo na ni muumini pia wa Pastor Tony, namfuatilia kwenye digital, nikipata time nahudhuria kanisani. So mimi mwenyewe I appreciate Niffer kwa kufuata kile ambacho amekifata. Of course ukifata moyo wako unavyotaka na ukaenda katika njia ambayo imenyooka, sio uchawi, sio kuua watu, sio kafara, ni kitu kizuri jamani. Hata kama mtu anatoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu, as long as ameamini, mimi naona it's okay. As long as hafanyi mambo haramu, hatendi dhambi na kumuudhi Mungu, basi mwacheni aende. Na hiki ndicho ambacho Niffer amekifanya, na wenyewe mnaona matunda haya kwamba anakwenda kwenye maombi, anafunga, nadhani anakwenda kwenye mikesha kama hivyo, na maisha yake yamekuwa improved, yanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa nini amwache huyo Yesu ambaye anaye? Kwa sababu mpaka unakwenda kanisani, that means umempokea Yesu ama umekubali kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yako na umesurrender. That's why umeweza kuhudhuria kanisani. Mtanisamehe sana Waislamu kwa sababu huyu ninayemzungumzia hapa ni mtu ambaye amekwenda chini ya paa ambalo Yesu anaabudiwa pale. Kwa hiyo sasa tafsiri yake ni kwamba amesurrender, kwamba na amekubali kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yake. So kwa wale wote ambao mnajiuliza maswali mengi juu ya Niffer na nini na nini, habari ndo hiyo. Na mimi sina la ziada, niwatakie wakati mwema. Bye bye.